Ni siku jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa 2 Face Idibia aliweka wazi kwamba yeye pamoja na mkewe ama aliyekuwa mkewe kwa sasa Annie Idibia tayari wamekwisha kutengana na wanashughulikia swala la talaka, yani kila mmoja kuzishika 50 zake. Baada ya taarifa hiyo kuwa shared na baadaye kufutwa, lakini kuja kushare video kabisa ikielezea tukio zima na kukanusha kwamba huenda taarifa hiyo ilipakiwa kwenye akaunti yake na hackers, yani kuna watu ambao waliweza kuidukua akaunti yake na kusambaza taarifa hizo za uongo. Hapana, ni taarifa za kweli na kwamba hicho ndicho kitu ambacho kimechukua nafasi kwa sasa. Wawili hawa wana zaidi ya miaka 10 kwenye ndoa, licha kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa kama mume na mke tayari wako kwenye mahusiano ya zaidi ya miaka 20. Sasa tangu mwanzo ilikuwa imekwisha kuwekwa wazi kuna ups and downs ambazo wawili hawa walikuwa wakipitia, hasa Annie kumlaumu na kumshtaki 2 Face Idibia kwa tabia zake kuzaa na wanawake tofauti tofauti nje ya ndoa. Lakini sio hivyo tu, kuwa na ukaribu na hao baby mamas sometimes kuhusishwa tena kimapenzi na mengi ambayo yalichukua nafasi. Kuna hii video ambayo kwa sasa imechukua nafasi ama inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha 2 Face Idibia akiwa na mrembo mwingine ambaye anahusishwa kwamba ndio wapo kwenye mapenzi kwa sasa, ni wapo penzini. And kubwa zaidi ni kuwa hii ni video ambayo inaelezwa ilichukuliwa siku moja kabla ya 2 Face Idibia kutangaza rasmi kwamba yeye na Annie wamekwisha kuachana. Kama unavyoona hapa ni kuna sehemu walikuwa wakitoka wakiwa pamoja na eneo jingine la wazi wakiwa kama na ukaribu, yani wamekumbatiana, na hii inaonyesha wazi kwamba huenda ni kweli ambacho amekisema 2 Face kwamba alikwisha kutengana muda, anakimaanisha hasa kwa sasa kila mmoja na 50 zake, and that's why yeye amekwisha kumove on na kuwa na mwanamke mwingine. Baada ya taarifa hizi kuchukua nafasi tangu siku ya jana, watu wengi wameonekana kuchukua upande, hasa wengi wakimtetea Annie kutokana kuwa tangu mwanzo alionekana kudharauliwa ama kuishi kwenye ndoa ambayo ilimtesa kwa muda mrefu sana. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.